Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuifuatilia Global TV Online, mahali pekee ambapo unaweza kupata update za matukio mbalimbali. Siku chache zilizopita kuna taarifa ambazo hazikuwa nzuri zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikimhusisha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya pili, Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kutokana na taarifa hizo kusambaa, Ikulu ya Zanzibar iliweza kutoa tamko kuhusiana na hizo taarifa ambazo zinasambaa. Lakini pia hivi karibuni msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa aliweza kuposti picha akiwa na Mzee Ali Hassan Mwinyi na kuweza kuandika maneno ambayo yanaonekana hapa. Nikinukuu maneno ambayo ameandika, amesema kuwa nimefurahi kukutana na mzee wangu rais mstaafu wa awamu ya pili Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi kando ya dhifa ya kitaifa Ikulu jijini Dar es Salaam. Lakini pia nikiendelea kunukuu taarifa yake, anasema kuwa leo asubuhi amepiga zoezi kwa kutembea kwa miguu kilomita 5 na yupo fiti. Ni maneno ambayo ameweza kuyaandika Gerson Msigwa katika posti ambayo ameiposti ukurasa wake wa Instagram akiwa na Mzee Ali Hassan Mwinyi wakiwa na tabasamu kabisa. Baada tu ya kuposti picha hiyo, pia ameweza kuposti ujumbe mwingine katika ukurasa wake wa Instagram pamoja na Twitter. Nikiunukuu ujumbe huu, amesema serikali haijakaa kimya juu ya wahalifu wanaokashifu na kuzusha uongo na kuleta taharuki katika jamii, ikiwemo uzushi wa taarifa za vifo vya viongozi. Ujumbe wake ukaendelea kusema kuwa wahusika watapatikana na hatua za kisheria zitachukuliwa. Watanzania tulieni na endeleeni kuchapa kazi. Ni ujumbe huo ambao ameweza kuposti msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia katika upande wa Twitter. Kwa update nyingine nyingi zaidi usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Anna Mbawala.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.